إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، موضوعنا اليوم حقوق الأولاد في الإسلام. تتضمن حقوق الأولاد في الإسلام حق في الحياة والنسب والنفقة، بالإضافة إلى حق التربية الدينية والتعليمية الجيد، وحسن التسمية والعدل بين الأبناء، وتوفير بيئة آمنة وصحة لهم، كما تشمل الحقوق الرعاية الصحية اللازمة. بعد الله، nawahusia vile vile, nahusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah kwa kushikamana na amri zake, vile vile tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuepuka kile yale mambo Allah ameyakataza. Inshallah tunapenda kuzungumzia leo kuhusu huququl auladi fil Islam, haki za watoto katika Uislamu, the right of children in Islam, kwamba hawa watoto wana haki maalumu. Kama tunavyojua, watoto ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndio ambaye anamiliki mbingu na ardhi, umpa amtakaye, yani gift, zawadi, umpa amtakaye watoto wa kike watupu na umpa amtakaye watoto wa kiume watupu, au Allah subhanahu wa ta'ala anamchanganyia mtu watoto wa kiume na wa kike na anamjalia mtakaye tasa. Subhanallah, unaweza kuta mtu ana mali nyingi sana hana hata mtoto mmoja. Mmoja katika wafanyi biashara ananiambia ana rafiki yake tajiri sana, alikuwa Nairobi, lakini hana watoto. Akakuta barabarani mama chafu chokora, ana mtoto mgongoni, nguo chafu chafu, anaomba. Subhanallah, huyu hawezi kuangalia mtoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Kwa hiyo watoto ni katika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kwa hiyo neema. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kuna huququl asasiya, zile haki zinapata za mtoto. Ad-du'a lahum qabla wujudihim wa ba'da wujudihim, kwamba mtu katika haki ya kwanza ya mtoto ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie watoto wema kwanza kabisa kabla hawajapatikana. Ndio maana ukisoma sura As-Safat, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam alipoinua mikono, Allah akamwambia rabbi habli minas salihin, ya Rabbi mimi nijalie watoto wema. Unaona, Allah subhanahu wa ta'ala akambashiria, fabashirnahu bighulamin alim. Allah anatuambia akambashiria mtoto mpole. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Baada ya mtu Allah subhanahu wa ta'ala kumbashiria Ismaili mtoto mwema, kisha Allah akampa mtihani wa kumwambia sasa amchinje, naye akakubali kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akaleta nani? Kondoo. Kwa hiyo Muislamu kabla hajapata watoto unafaa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuujie watoto wema. Hata Zakaria alayhi salam alipoona miujiza ya Maryam alayha salam, Yeye vile vile akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Zakaria na uzee wake ilikuwa hajapata mtoto, akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kizazi kizuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, kabla hujapata watoto unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie watoto wema kabla hawajapatikana. Na wakipatikana vile vile unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wema na awajalie istiqama katika dini. Nabiiullah Ibrahim alayhi salam alipofika Makka aliomba Allah akasema, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, nakuomba unijalie mimi nisimamishe sala na kizazi changu. Naona leo sisi mara nyingi tunaombea watoto performance ya shule, performance maisha mazuri, tajiri, lakini Nabiullah Ibrahim anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watoto awajalie nini? Mambo ya dini, sala. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasia vile vile Ibrahim na Yaqubu alayhi salam walihusia watoto wao wakifa wafe katika Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, dua ni kitu kizuri zaidi. Hata kama maulama wanatuambia mzazi hata akiwa mlevi hana shida awaombee watoto wake mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtakabalia. Vile vile watoto tunaambia haqul hayat, kwamba watoto wana haki ya kuishi. Yashmulu hadha alhaqu mundu kaunihi janinan fi batni ummi wa yuharrimu alislam alijhad, kwamba mtoto ana haki ya kuishi japo akiwa janin, maana fetus katika tumbo ya mama yake. Na Uislamu unakataza mambo ya abortion kwa sababu mtoto ana haki ya kufanya nini? Kuishi. Vile vile katika haki, haqu nasab, kwamba mtoto lahu haqqun fil intisabi ila walidayhi. Vile vile mtoto ana haki ya kuwa na nasaba, lineage. Ndio maana Uislamu katika malengo makubwa ya ndoa ya Uislamu ni malengo makubwa ya ndoa mawili, min aghrad au ahdaf an-nisa fi al-Islam. Al-awwal al-iffa. Ya kwanza, mtu kwa nini anaoa? Ajizuie na zina. Naona. Ya pili, ili kipatikane kizazi dhurriyatan tayyiba, kizazi kizuri, kizazi ambayo kitakuwa na nasaba, mtu anajua baba yangu fulani, babu yangu fulani, ani fulani. Na hii inasaidia sana ndugu zangu Waislamu, mtoto kujua asili yake. Lakini mtoto akiwa hana asili, kama wengi wasiokuwa Waislamu wana mitihani, kwa sababu mwanamke anazaa watoto kabla hajaolewa. Unaona, unaweza kuta mama ana watoto 6, katika hawa watoto hakuna anayejua baba yake. La haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu mtoto anakuwa munqati nasab, hajui kizazi chake ni kipi. Na masala kama haya yanazidisha ufukara, kwa sababu huyu mtoto labda baba yake yuko well off, lakini hamjui maskini. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kupewa nasaba, na hii nasaba inamsaidia mtoto. Mmoja katika kina mama ambao nawajua, aliolewa na Muislamu, nafikiria na asili ya Kituruki, akazaa naye watoto wawili. Alipozaa naye watoto wawili, yule bwana akafa. Huyu mama akawa na maisha magumu sana. Mmoja akampa fikra, akamwambia, bana, toa hiyo marriage certificate, death certificate na birth certificate za watoto, uende Turkey embassy kule, jaribu kuuliza kama utapata usaidizi. Alipofika pale akakuta Mkenya, akaangalia haya majina, ikawa kuna jina pale ya mtu anafanya embassy, hili jina la mwisho, kwa sababu watu wanajuana kwa sababu haya majina ya mwisho. Katika Wakenya mtu mfano akiitwa Katana ushajua ni kabila gani, akiitwa Oduor, akiitwa Karanja, akiitwa Kilonzo ushajua, watu hujuana nale majina ya mwisho, na wao pia wanajuana hivyo. Basi yule mama akamwambia, hapa embassy kuna mtu ana jina kama hili mwisho, wacha njoo Monday. Kuja akamuelezea, akasema hii family mimi najua. Akacommunicate kule na familia yao, kisha akamuuliza usaidizi gani wanataka. Wakatembelea mahali ambapo wanaishi, wakaona sio mahali pazuri munasab, wakamtafutia nyumba mzuri, Shule mzuri ili watoto wasome. Subhanallah. Sasa hii mahalu shahid, haqu nasab. Lau huyu mama angekuwa hana marriage certificate ya kuonyesha yeye ameolewa na yule bwana kutoka Turkey, wangejua vipi kama hawa watoto baba yao anatoka kule? Kwa hiyo subhanallah, hata watu wakioana nchi kama hizi zetu ni muhimu sana kutodharau kuchukua hizi marriage certificate, zinasaidia sana upande wa huquq. Kwa hiyo mtoto mzuri bwana, mwambie mtoto nasaba yake, asili yake iko wapi. Hata kama wewe ni Mkenya, asili yako si Kenya, mweleze mtoto, mi asili yangu kutoka mahali fulani, kwa sababu wewe ni mwanadamu, huenda ukatoka katika ulimwengu kisha mtoto asijue. Vile vile haku tasmia, husnu tasmia, katika haki za mtoto akishazaliwa kuangaliwa jina zuri na kupewa. Si lazima umwite mtoto jina la babu yake, labda babu ana jina baya. Mmoja katika vitabu nilikuwa nasoma hivyo kufundisha watoto, kuna jamaa alikuwa anaitwa Ifrit. Ifrit ni jina la jini. Sasa kijana wake, na zamani kina mama wanazaa tu nyumbani, hakuna hospitali. Sasa wazee huko nyuma wanangoja mtoto azaliwe, mjukuu yani wa huyu mzee. Mara anatoka kina mama anasema, oh, Ifrit ashazaliwa. Yani anajua wazi huu mtoto atapewa jina la babu. Kwa hiyo mara nyingi katika Uislamu mpe mtoto jina ambalo la watu wema. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema katika majina ahabul asma Abdullah wa Abdurrahman, kumwita mtoto majina mazuri, majina ya masahaba, ili huyu mtoto namuombea Allah subhanahu wa ta'ala amjalie istiqama katika dini na sifa kama za masahaba. Si lazima umwite mtoto jina baya kwa sababu jina la babu yake, hakuna hilo katika Uislamu. Vile vile fi haki al-aqiqa, kila mtu anajua mtoto siku ya saba anachinjiwa, wa kike na wa kiume, wa kike mbuzi mmoja, wa kiume wawili, katika haki kama Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia uwezo. Haqu nafaqa, vile vile watoto wanapewa haki ya kupewa chakula na malezi mazuri, hasatan iwe katika halali. Manake tunaambiwa haramu ina athari katika maisha ya mtu. Sisi leo tunakusanya haramu na halali kwa ajili ya watoto wetu, lakini wallahi ina athari kubwa katika maisha ya ulezi ya watoto. Kwa hiyo tufanye bidii kabisa watoto wetu wale chakula cha halali. Huququ tarbiyati diniya, vile vile watoto wanafaa walelewe haki ya dini, at-tarbiyatu diniya wal akhlaqiyya. Vile vile mtoto anataka alelewe maisha ya dini na tabia. Gharsul imani billahi watadarrubu ala al-ibadat wa ta'limu al-akhlaq al-karima wa suluk al-hasan. Vile vile mtoto anataka alelewe namna ya kufanya ibada. Ndio maana nyumba ikiwa watu wanasali, mama anasali, baba anasali sunna nyumbani, utaona pale kuna mtoto wa mwaka mmoja na nusu au miwili, na yeye ana practice kuswali. Naona mtoto kabla hajaenda madrasa shule anajaribu kupractice dua, anazijua kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Ni haki yao watoto wajue vile vile. Na vile vile ni haki ya kuwafundisha watoto tabia nzuri, tabia ya kuheshimu watu. Usimfundishe mtoto kwamba watu ambao wanaheshimu ni wale wa klani yako peke yako au wa ibada yako. Kila mwanadamu aweze kumuheshimu. Vile vile at-ta'lim ad-diniya wa ad-dunyawiyya ad-daruriyya fi hayatihim, vile vile kumlea mtoto kidini kabisa, kisha dunia ni katika haki za dharura. Mtoto wake vile vile umfundishe hisabu, umfundishe mambo ambayo yatamsaidia, kwa sababu mtoto akiwa na background ya dini, hata akija kuwa daktari, akija kuwa pilot, akija kuwa accountant, akija kuwa waziri, akija kuwa mbunge, hii dini itafanya nini? Itaweza kumcontrol. Lakini kama hana dini itakuwa mtihani mkubwa, ndugu zangu Waislamu. Hakikatan nishaona mimi family kutoka Coast, mtu hakufundisha watoto wake dini, akasema hawa watapata kazi gani? Mtoto yule akapata alipokuwa mtu mzima kazi kubwa katika haya mabenki ya Kiislamu, na mabenki tu ambayo ya Kiislamu, mabenki ya kawaida. Unajua huyu bwana alipooa alienda kuoa ile civil marriage kwa DC, ile ndoa ya kiserikali ambayo haijui dini. Yeye Muislamu, bibi hakuwa Muislamu. Na ndugu zangu Waislamu, Hii yote imetokea kwa sababu huyu mtoto hakupewa basic ya dini. Vile vile katika haki alqudwatul hasan, vile vile wazazi wanataka wawe role model. Watu wa zamani walikuwa na akhlaqi moja mzuri, labda mtu ujana wake atakuwa matata sana, lakini akiitwa baba anajirekebisha, akiitwa mama anajirekebisha, anajua mimi nishakuwa mzazi mlezi, kwa hiyo lazima nibadilishe tabia yangu. Lakini hatari siku hizi utakuta mtu ashaitwa baba, ashaitwa mama, lakini bado yuko barabarani, hataki kugeuza tabia yake. Kwa hiyo mara nyingi inaonekana wazazi wayaqulu hasana, hata ulama yaquluna anna salahati al-aulad fi salahati al-aba, watoto kutengea, kupelekana correction, kupatikana tabia nzuri inategemea tabia za nani? Wazazi. Wazazi inshallah wakiwa wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia wazazi kwa wema. Hata ukisoma katika Suratul Kahf, sura ambayo tunaisoma kila sura kila siku ya Ijumaa, kuhusu asema amma aljidaru fakana lighulamain yatimain wa kana abuhuma salihan. Huo ukuta chini kulikuwa na hazina ya watoto wawili mayatima, baba yao alikuwa mwema. Sasa kwa sababu ya wema ya wazazi wawili, Allah Subhanahu wa Ta'ala akahifadhi ile mali pale chini, ndio akaja Dhulqarnain akafanya nini? Akajenga. Kwa hiyo ndio maana hata katika watu wema dua zao wanasema alladhina yaquluna, katika Suratul Furqan mwisho mwisho, alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allah tujalie sisi wake zetu watoto wetu kiwe kitulizo cha macho yetu, na utujalie tuwe viongozi wema. Kwa hiyo ukitaka mtoto wako awe mzuri, lazima wewe mwenyewe fanya bidii kubadilika. Maana fanya bidii kufanya nini? Kubadilika. Hakikatan mara nyingine mtoto anapata athari mbaya. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikifundisha madarasa moja ya boarding. Mtoto aliletwa kuhifadhi Qur'an na baba yake. Kuletwa pale na baba, mtoto baba yake amemwahidi kitu, na baba pia ni mtu anaonekana kama ustadhi. Kisha mtoto baba alipotoka anambia, mashallah, baba anaonekana, akasema, baba mimi ameniahidi mambo mengi, lakini mimi najua tu ni mrongo. Mtoto anasema mimi najua baba ni muongo tu. Subhanallah. Sasa naambia tayari wewe na mtoto wako, lakini anajua baba yangu mimi ni muongo tu. Sasa tayari ushaweka athari mbaya katika malezi, kwa sababu huyu mtoto anakuwa anaona hata mimi nikidanganya watu iko sawa. Kwa hiyo ikipatikana salaha kwa wazazi mzuri, ndio mtoto anapatikana. Dua tushaisema. Vile vile uhakikishe mtoto wako ana as-suhbatu salih, marafiki wema. Na ndio maana katika mambo ambayo yanamuathiri mtu katika maisha yake, ndugu zangu, ni mambo matatu hasatan kwa watoto. Mambo ya kwanza tunaambia environment, albia. Environment ikiwa mzuri, mara nyingi mtoto anakuwa nini? Mzuri. Environment ikiwa mbaya, watoto wanakuwa wabaya. Ndio maana hata wale watu ambao wanaleta madrug, utakuta hakai ule mtaa ambao anauza drug pale, ye mwenyewe anakaa mbali kama Nyali, kisha mtaa kama Kisauni, Likoni, ndio anapeleka drug zake pale, akaharibu watoto wengine. Kwa hiyo bia, mazingira ina athari katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu, na ndio maana tufanye bidii katika bia yetu iwe nzuri, ili watoto wapate malezi mazuri. Na katika jambo la pili ambayo inaleta athari nzuri au mbaya katika maisha ya mwanadamu, tunaambiwa as-suhba, companionship, a company, kwamba mtoto akiwa marafiki zake saa zote ambao wako nao saa zote ni wazuri, mashallah, mtoto atakuwa mzuri. Lakini ile company ikiwa mbaya, mtoto atakuwa mbaya. Na siku hizi tuna mitihani mmoja, ndugu zangu Waislamu, utamlea mtoto vizuri kila kitu, lakini ameitwa secondary ya serikali. Wewe mzazi unasema madam ushaitwa shule ni huko huko, hutaki kujua mazingira yale skuli iko vipi. Na company ina athari kubwa, kwa sababu huyu mtoto ukimpeleka shule, wale wote si marafiki zake, lakini wanafanya kila kitu pamoja. Darasani wanaingia pamoja, kula wanakuwa pamoja, wakicheza pamoja. Sasa utakuta athari na athiri sana. Nakumbuka katika wa corona niliona mahali mtoto Huyu mtoto katika shule ya government alikuwa number 1 primary, alipata 4 na kitu, akapelekwa katika national school zile ambazo kubwa kubwa ambazo kila mtu anafahamu mtoto apeleke. Wakati wa corona mtoto alikuwa form 2, alipatikana mchana wa Ramadhani amejificha anavuta bangi. Audhu billahi min dhalik. Mtoto kuulizwa asema bana, kule shule ilikuwa ile bullying yetu, ukiwa form 1 unapewa bangi na wenzako uvute lazima. Sasa amevuta mwaka mzima mpaka akawa addicted. La haula wala quwwata illa billah. Na ndio Muislamu ukimpeleka mtoto shule ujue ile company ya shule itakuwa vipi. Na katika kitu kinamathiri mtoto vile vile friendship, urafiki. Unajua kuna company na urafiki. Ile companion hawi rafiki zako wale wote, lakini vitu vyote mnafanya kwa pamoja, ina athari. Lakini rafiki anaweza kuwa yuko mbali, siku hizi kuna mitandao, mkawa mna chat, hata sisi watu wazima. Una rafiki yako labda bwana yuko anakuambia kidogo nimeteta mambo ya watoto, akwambia tumpe talaka bwana, manake yule rafiki mbaya. Ukipata rafiki mzuri anakuambia bwana tafadhali fanya subra, tafuta njia ile ya kufanya nini, ya kutatua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika haki za watoto wazazi wawe role model. Wazee wa zamani walikuwa na hikma, hata kama atafanya blanda ataenda akafanya mbali kule, kiasi ambao watoto hawana habari kama baba amefanya jambo kama hilo. Lakini kubadilika ni jambo zuri. Vile vile huququl ijtimaiya wal atifia. Na mwisho kuna zile haki za kijamii. The right, social rights, haki za kijamii. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa watoto al-adlu, justice, uadilifu, kwamba mtu ufanye uadilifu kwa watoto. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ufanye uadilifu. Na mara nyingine unaweza kuwa na watoto baba mmoja na mama mmoja, lakini tabia ikawa tofauti, akili tofauti. Huyu akawa anafuata first class wa A, huyu mwingine yuko chini zaidi, lakini fanya uadilifu na uwape moyo. Ya vile vile arrahmatu wal atf, vile vile watoto uwe na rahma na wao. Hata mtoto amekukosea unataka kumwadhibu, yataka usiwe na ile harshness ya kupita kiasi, labda utaumiza mtoto, matatizo yatakuwa juu yake. Kama tushasema tawfiri almaskan walbi'ati almunasib, vile vile wahakikishe watoto maweka mahali pazuri. Haki ya mwisho tunaambiwa haku zawaji, vile vile mtoto akibaleghe wa kiume kama ana uwezo, una haki umtafutie mke mwema. Naona ndugu zangu Waislamu, mtafutie nini? Mke mzuri. Wa kike amebaleghe, una mtu mwema ambaye unajua unaweza kumpa yule mtoto responsible, mashallah, ni kitu kizuri. Ni haki kumfuatilia mtoto wako mpaka awe ameoa. Lakini siku hizi watu wengi wasema wacha mtoto bana ajitafutie mwenyewe. Mara nyingine mtoto anaweza kutafuta mke ikawa ni balaa katika nyumba moja. Katika family mimi najua kijana maraundi raundi sijui wapi akaenda kupata bibi huko, akamleta kwa wazazi, akasema huyu nataka kumsibisha awe bibi. Babake akamwambia huyu ni mke, huyu. Basi sasa bana, siku hiyo watembea wakateta kule, akaja nyumbani anampiga makofi yule mwanamke. Bibi alichukua chuma alimgonga ya kichwa chini. Umeona, kwa sababu yule bibi amemuoa hana kwanza tarbia, hajui haki ya mume ni nini. Umeona, alipozimia mama akaja juu, wewe unaniulia mtoto. Baba akamwambia wallahi hii kazi umefanya nusu, afadhali ungeua kabisa tuzike, lakini huyu sasa aki paralyze ushatupa ulezi mwingine upya. Kwa hiyo mzazi pia una haki ya kumpa advice mtoto wako wakati wa kuoa mke gani ambaye ana sifa ya kuolewa, au msichana kumweleza mume gani ambaye anafaa amuoe, usiangalie tu nini mali. Kwa hiyo mzazi, mpaka mtoto amekuwa na maisha yake, wewe bado una kazi kubwa. Na kama tunavyojua ile maturity ya siku hizi imekuwa imechelewa. Unakuta mtu mara nyingine ana miaka 20 bado hajielewi, si kama zamani. Kwa hiyo mzazi una haki ya kumpa advice mtoto wako kila akikua. Unaona, Ibn Qayyim al-Jawziyya nafikiria kuna maneno anazungumza katika malezi, anasema mtoto akiwa kuzaliwa mpaka miaka kama 5 hii ni raihan, yani kama tunda lako, ua lako, mashallah, anafurahisha nini. Akifika miaka 7 sasa amepata akili, mpaka miaka 8 sasa ni wakati wa taadibu, kumfundisha mtoto mambo mazuri, ameanza kuelewa.
Akibaleghe kwenda miaka sasa, huyu ni rafiki yako, kwamba hutotumia excessive force kwa mtu ashafika miaka 18, lakini unampatia wasia, baba, ukifanya mambo haya hivi, ukifanya hivi, ukifanya gani polepole, ukishindwa unatafuta watu wa kumsaidia kumpa nini advice. Mtu akifika miaka amebaleghe, haipendekezi iwe vita saa zote, ngumi na nini, hapana. Ni kumpatia wasia wa maisha vile inavyotakikana, experience ya maisha. Mashallah, mtoto kama huyo atakuwa vizuri. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, ittaqillah haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Waislamu, ndugu zangu, napenda kumaliza khutba ya pili kama dakika mbili, ya kwamba thalathatu umur, yani sababu li salahati almujtama, mambo matatu ni sababu ya correction of the society, kupata salaha. Jambo la kwanza at-tadhkir, kukumbushana. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, ukumbusho unafaa waumini. Waislamu tunakumbushana. Mfano leo Ijumaa unaambia watoto haya haya, ugeni mwende msikitini. Mrudi nyumbani unamwambia mama watoto, je, mmeswali? Kukumbushana. Muislamu anajua kila jambo zuri, lakini lazima tukumbushane. Ndio tukamwambia tukumbushane, ukumbusho unafaa nani? Waumini. Hata anawacha swala anajua lazima aswali, lakini anafaa akumbushwe. Jambo la pili katika salahatul mujtamaa tunaambiwa al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, bil hikmati wal mau'izati hasan, kwa njia nzuri. Katika fiqhi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya kuna mahali twakosea. Mahali penyewe vipi? Si tunafanya inkari al-munkar, unaondosha munkar, lakini tumeambiwa taghyir. Rasul ametuambia geuza. Umefahamu? Kubadilisha ni kitu muhimu sana. Mmoja katika, nikiwa kijana mdogo, kuna mmoja hapa Kenya, kulikuwa na jamaa mmoja wa kusilimu Mjerumani, amesilimu na akasoma dini. Mwingine alimuona mtoto yatima amevaa fulana ya Bob Marley, akaangalia hivi, anaona mimi nikimwambia avue itakuwa shida. Akaenda kumnunulia fulana very expensive ya Adidas. Akamuuliza mtoto, baina hiyo umevaa na hii utapenda ipi? Akasema hiyo. Akamwambia basi vua hii unipe. Kampa, akavaa, ndo akamwambia sasa hii fulana ulivaa hii, huyu kwanza ni aduullah, hii ni picha, hii ni kadhaa. Akasikia sasa amembadilishia. Na sisi mara nyingi katika kuamrisha mabaya, kukataza mema, lazima ubadilishe mtu. Hata mimi mwenyewe kuna kijana aliwahi kunifuata, niambia Sheikh, mimi nimezoea kula mugoka saa zote natafuna, sijui nitawacha namna gani. Huu mdomo nikiwacha kutafuna meno yote yanauma mdomo. Nikamwambia sasa kuna njia rahisi halali, nunua pakiti ya njugu ya shilingi 50. Sasa ile unajisikia kutafuna, unaweka mdomoni, unafanya nini? Akafanya kweli akawacha, kwa sababu mdomo umezoea kutafuna. Kwa hiyo katika taghyiri, usimwambie mtu kitu hichi ni halal nini na nini na nini, mwambie badali yake kwamba hichi ni kibaya, lakini fanya hichi kizuri. Sasa tukifanya hivyo, mashallah, society itabadilika. Ya tatu, ad-da'watu ila Allah, kufanya da'wa. Na tukisikia da'wa, da'watu li ghairi almuslimin, wasiokuwa Waislamu tutawakaribisha katika nini? Uislamu. Hakika ukiangalia katika Coast ni ardhi ya Waislamu, lakini saa hizi tumefanyiwa da'wa Sheikh, ndani hii Coast kuna mtu sensa ilifanywa ikaonekana katika Coast makanisa mengi kuliko misikiti. Kwa sababu gani watu hawafanyi da'wa? Ukipanda matatu, ukifanya nini, ukifanya nini, tunaambiwa sisi tusifanye da'wa, tutafanyiwa sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, da'wa ni kufikishia hawa wasiokuwa Waislamu. Unafanya mtu kazi, muelezeje, unasema nini kuhusu Uislamu, mambo gani mazuri. Bali kuna watu wanataka kusilimu lakini anaogopa namna gani atauliza. Kwa ndugu zangu Waislamu, hayo mambo matatu yanasababisha mujtamaa wetu uwe mzuri: kukumbushana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ya pili, kufanya da'wa kwa wasiokuwa Waislamu. Ukiwa na maid sio Muislamu, una dereva, una mfanyikazi, muelezee uzuri wa Uislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بجميع أعداء الإسلام فإنهم لا يعجزونك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيم الصلاة.